Coordination among security agencies and national government administration structure so that emerging risks are identified early, assessed jointly, and addressed lawfully.
Well, days after Msambweni sub-branch ODM chairperson in Kwale County ditched the party, plus a section of supporters who joined the Linda Mwananchi movement, branch officials have moved in to fill the vacant seat and assure members that the party is intact. In a meeting convened by Kwale County chairperson Sami Rua, officials across the four sub-branches said that the party is still strong and that those who left did so within their democratic rights.
Kwa hivyo usingekuwekwa, lakini tunasema hivi kwamba
The meeting wishes to assure ODM members and supporters that there is no cause for alarm. ODM remains strong, united, and firmly rooted in Msambweni and across the Kwale County. ODM is a democratic movement. We respect the constitutional freedom of every Kenyan to associate with a political party of their choice. We therefore respect the decision of those who have chosen to pursue their political aspirations elsewhere and wish them well.
Sisi ODM tuko ngangari nayo na mpaka tujue mwisho. ODM tulienda mpaka Bondo kuona mzee nini, kumazisha mzee Raila, tukaenda kule. Sasa tuwezi kuacha ODM mpaka mcheleweke.
Masikitiko kwa haya yanayoendelea, lakini kupitia party leader Oburu Odinga amezungumza na sisi leo asubuhi na kutuhakikishia kuwa ODM iko imara na ODM haitofanyiwa zoning Kwale County.
Sisi kama ODM tuko imara na tumejipanga, na kwa sababu ODM ni chama cha demokrasia, mwananchi yoyote ama mtu yoyote ana uhuru wa kuenda mahali popote. Lakini tunavyofahamu kwamba chama hiki kilijengwa sasa hivi kina zaidi ya miaka 20 na hizi zingine zote ni movement na hatuzikatai, lakini kama Kwale, kama ODM hatuko tayari kuvunja chama chetu kwa sababu ya movement ambayo baada ya 2027 itakuwa haipo.
All right, and with that, we take a break here on KTN News Desk. On the other end of the break, there's a lot more in store. Stay with us.